Ni James Etabu, alafu kwa ya mtaani ni Anto. Kama mimi timu Basu, mimi ni shabiki sugu ya Basu. Basu.
Sawa Anto. Timu yenu imeshinda game ya kwanza hapa Ndura tangu Disemba. Unasikia aje after hiyo matokeo?
Leo ni mara ya kwanza yani tangu nishabikie hapa Ndura timu yetu ya Basu sijawahi ona ikishinda, mpaka nilikuwa nime lose hope. Lakini leo ndio ilikuwa mara ya mwisho kuja kushuhudia kama tutapigwa, singeenda tena Bungoma kwa sababu tulikuwa tumezoea kila siku kichapo kichapo kichapo. Lakini leo vijana wamejituma, leo wamejituma, wametuonyesha tutaenda na wao Bungoma moja kwa moja.
Na tutapanda NSL.
Na tunapanda gari. Hata sisi mimi ni shabiki ya pikipiki tunaenda.
Nenda NSL.
Tunaenda tutapanda.
Umesema hujaiona wakishinda game home?
Tangu nini si ligi second league ya irudi hatujawahi shinda. Hatujawahi shinda. Ni draw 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 tunapigwa. Draw draw tunapigwa. Sasa leo ndio nimesikia vizuri, hata leo nitalala na viatu.
Okay, sasa wewe kwa hizi draw na kupigwa hii. Ile game ya last mlipigwa na Sigalagala bao 1. Wewe unaona ni kama shida ilikuwa gani? Ndio hizi results zimekuwa zilikuwa mbaya.
Kwa mimi kama shabiki ya Kiminini Combined, mahali penye ilikuwa na shida tuliongea, kocha aliongea. Kocha aliongea tukamaliza na akatuambia next game tutashinda na tumeona tumeshinda.
Shida ilikuwa gani?
Amejitahidi. Ilikuwa shida tu, ilikuwa kidogo ya timu kidogo kidogo tu, lakini shida kidogo kidogo, hata wewe unaelewa kama familia uko na familia, si unajua wala familia naye nyumbani huko unacheza na familia iko nyumbani hujawachia kitu. Lazima ukicheza kwa uwanja lazima unafikiria familia utakula nini. Lakini saa hii tumemaliza hii shida. Saa hii ni kupiga tu, ni kupiga tu.
Ni kuwin tu.
Ni kuwin tu.